Wanafunzi wenye ulemavu wa ngozi pamoja na wale wenye uoni hafifu wamepatiwa vifaa mbalimbali ikiwemo mafuta ya kupaka ili kujikinga na mionzi ya jua, fimbo nyeupe kwa ajili ya kutembelea pamoja na taulo za kike kwa wanafunzi wasichana. Hamis Suleimani huyu hapa ana taarifa zaidi.
Wanafunzi hao wamepatiwa vifaa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam Bwana Basi Mtemvu katika hafla fupi baada ya fadhili mbalimbali kujitokeza kuchangia vifaa hivyo ili kuwasaidia wanafunzi hao wanaokabiliwa na changamoto ikiwemo mafuta ya ngozi kwa wenye ualbino.
Anasema kutoa, mnajua kutoa? Kutoa ni moyo, sio utajiri. Kuna matajiri wengi hawafanyi vitu kama hivi, lakini kuna watu ambao hawana utajiri lakini wanajitoa. Leo watoto wetu hapa wako walemavu wa ngozi, wako walemavu wa viungo, lakini mzima wa leo ndio mlemavu wa kesho.
Ulemavu sio ugonjwa wala sio jambo la kusikitika. Focus na maisha, kuwa na positive thinking. Muhakikishe mnapata elimu ili na nyinyi muweze kulibeba taifa lenu. Ni kundi ambalo linathaminiwa na ni kundi ambalo tunalienzi sana. Kwa hiyo wala msiwe na hofu yoyote.
Mwenyekiti wa taasisi ya watu wenye ulemavu Michael Hosea ameshukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka mazingira wezeshi ikiwemo miundombinu ya madarasa ambayo sasa amekuwa rahisi kwa wanafunzi wenye ulemavu kuingia na kutoka.
Tunajivunia Mheshimiwa Rais amekuwa faraja na tumaini kwa watu wenye ulemavu. Na mimi nitumie fursa hii kukishukuru sana Chama cha Mapinduzi ambacho chenyewe ndio kimeshika dola. Kwa namna ya pekee sana nipongeze mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kama kingeamua kuyaacha mbali masuala ya watu wenye ulemavu, leo tusingekuwa hapa tunafurahia, bado tungeendelea kuishi kwenye changamoto.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamis Suleiman. Wazee zaidi